Shalom shalom, matajiri wa Pi. Mimi ni ndugu yenu, rafiki yenu, pioneer mwenzenu, Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador, nikiwasalimu kwa salamu za upendo, salamu za amani, salamu za Pi popote pale mlipo, ndugu zangu, Watanzania wenzangu, kuanzia Dar es Salaam yetu hii mpaka kanda ya Ziwa, kuanzia kaskazini mpaka kusini kabisa, nyanda za juu kusini, kutoka Zanzibar na marafiki zangu wengi mkinisikiliza kutoka Zanzibar mpaka Mbeya, Tunduma na kuelekea Zambia kwa ndugu zangu Lusaka, Kinshasa, DRC, Mkongo, nyote kabisa ninawasalimu ndugu zangu kwa salamu za upendo, hata maeneo ya mbali sana nje ya nchi zetu hizi ambako wanasikia lugha adhimu ya Kiswahili. Nyote pokeeni salamu zangu za upendo. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 2025, na ninakuja kwenu leo nikiwa na makala nzito kidogo. Kwa kweli ninasema hii ya leo ni kiini cha makala zingine zote ambazo nimekuwa nikizitoa huko nyuma, ikibeba kichwa kinachosema je, Pi Coin ni stable coin? Je, Pi Coin inaweza kuwa stable coin? Na kama ni stable coin, ni stable coin ya aina gani? Nataka tudadavue hii makala tujadili, nijadili na pengine nitaamsha mjadala kati ya magrupu mengi na tutaendelea kujadiliana hatimaye tufikie hitimisho la pamoja. Mtakumbuka ndugu zangu kwamba hivi karibuni nimetoa makala mbili mfululizo ya iliyotangulia zaidi ikilenga kujadili hoja ambazo rafiki zetu wanaopinga GCV wamekuwa wakitumia kupinga GCV, hoja kama utajiri wa dunia, uhusiano wa utajiri wa dunia na GCV ya Pi Coin, na zile hoja za kanuni za supply and demand katika soko huru wakizitumia pia hizo kupinga GCV, na nikajadili kwa kirefu sana, hatimaye nikajadili tokenomics za mradi wetu wa Pi. Kisha makala ya hivi karibuni niliyoitoa ilijadili article au mawasilisho ya Madam Doris Yin, Grand Ambassador, ambayo alijadili kwa undani kidogo na yeye kuhusu masuala hayo hayo, na nikaona nijadili. Kikubwa alikuwa anajaribu kushawishi serikali ya Marekani kuisapoti project yetu ya Pi, akiwashawishi kwamba endapo watai accept, wataikubali na kuisapoti project ya Pi, basi watapata cryptocurrencies za kulipia deni la trilioni 6.5 ambalo linawakabili linaiva mwezi huu wa 6 wanatakiwa kulilipa. Nikajadili hayo. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi kwamba hizo makala zangu mbili zilileta mwamko mkubwa katika magrupu yetu, na wapo watu ambao walijaribu kuinua maswali na kupinga, wengine kupinga hizo makala zangu. Wako waliosema haiwezekani kabisa Pi kuwa stable coin, na hoja zao zililenga kuonesha kwamba coin yoyote ili iitwe stable coin kuna sifa kadhaa, na mojawapo lazima stable coin iwe backed up na assets, iwe backed up na asset, na sana sana fedha kwa maana ya US dollars au assets ambazo ni liquid. Sasa kwa sababu kumeinuka mijadala ya aina hiyo, nilijibu baadhi ya maswali na nikaahidi kwamba katika makala inayofuata nitatoa ufafanuzi zaidi. Sasa leo ndiyo nakusudia kuleta kwa mapana sana makala ambayo inaweza ikajibu yale maswali au niseme ikaribie kuyajibu yale maswali yote, na pengine Kama nitaibua mjadala tena mkubwa zaidi, utatusaidia kufika hitimisho lililo bora zaidi. Ndugu zangu, kwa kutambua unyeti na uzito wa makala ya leo, nimeamua niilete kwa namna tofauti kidogo, na nitaomba ni wasihi mniwie radhi wale ambao mmezoea nimekuwa nikiwasilisha makala kwa namna rahisi, namna nyepesi, kwa lugha tamu tu ambayo angalau mtu ambaye anaweza kusoma na kuandika hajamaliza hata darasa la 7 bado akisikiliza zile makala, ingawa ni za kichambuzi, lakini ataelewa. Leo ninalazimika kuwasilisha makala hizi kwa mfumo ambao ni kama nina address wasomi, ni kama ninazungumza na wasomi. Lakini usiogope, natambua wengi wa pioneers hawana usomi wa kiwango hicho cha hawa wachache wanaoinua mijadala ya kisomi. Kwa hiyo nitajitahidi kubalance, nitajitahidi nizungumze na makundi yote, hao wanaotaka mijadala ya kisomi nitajitahidi kuwapa kiu, kujaribu kutimiza kiu yao kidogo, sio sana. Na sisi ambao angalau tunahitaji mijadala ya kawaida tu ya vijiweni, lakini inayoeleweka, inayojibu hoja, tutaenda na mfumo huo pia. Naamini wote tutaelewana. Basi ndugu zangu, nianze kwanza kwa sababu hiyo niliyoieleza, nianze kwa kutaja kwamba leo nitalazimika kufanya rejea katika baadhi ya documents muhimu. Ninazitaja hizi document kwa makusudi, sio kwamba nitazisoma zote, hapana, lakini ninazitaja ili kuwezesha sasa uwasilishwaji wa mada yangu hii ya leo ukae kwa mfumo ule kidogo ambao wale wanaojiona kwamba wanastahili kufuatilia mambo kisomi niwape fursa ya kufuatilia. Sitazungumza kwa maneno ya kinywa changu, nitafanya rejea kwenye documents, sio vitabu, ni documents ambazo zimeandaliwa kitaalam kabisa, lakini zina authority, zina mamlaka kwamba ninapozifanyia rejea, mtu anapoamua kuzitafuta ikiwa ni mtandaoni anazipata. Kwa hiyo nitazitaja hizo documents hapa, ni document kama 4 au sana sana 3, lakini zingine 2 ni viambatanisho vidogo tu. Hizo document 3 nitazirejea mara kwa mara kwa uzito unaostahili. Document ya kwanza ni white paper. White paper ni katiba ya mradi wetu wa Pi. Nitairejelea wakati nitakapokuwa nawasilisha makala yangu hii. Document ya pili ni Mainnet Checklist Agreement, ule mkataba tunaousain ambao uko kwenye namba 6 kwenye ile Mainnet Checklist. Document ya tatu, ndugu zangu, ni muhimu sana, na hii nitaifafanua kidogo ili watakaohitaji kuifuatilia waifuatilie. Kuna kampuni ya wanasheria, a law firm Marekani, ni maalum, ni maarufu sana. Kwa hiyo mtu anaweza akaifuatilia vizuri. Ni kampuni ambayo ina sifa, imejijengea sifa kwa muda mrefu na inafanya kazi zake katika jurisdiction za Marekani. Ni mkusanyiko wa wanasheria wengi tu, ni partners hawa, na inaitwa White and Case LLP, White and Case LLP. Na miongoni mwa partners katika hiyo kampuni ya wanasheria wapo ambao wamefanya tafiti mbalimbali katika masuala haya ya stable coins na sheria zinazohusu masuala zinazosimamia masuala hayo kwa Marekani, na wameandika kitabu kikubwa tu kimekuwa compiled kwa kuunganisha research za wataalamu mbalimbali. Sasa mimi leo nitarejea topic moja, pamphlet moja ndani ya hicho kitabu kikubwa, na utakapoamua sasa kwenda tu mtandaoni rahisi utakipata, kwa sababu nitakutajia jina na nitakupa reference, utaipata. Okay.
Imepewa kichwa kinachosema The Regulation of Stablecoins in the United States. The Regulations of Stablecoins in the United States. Iliandikwa, imefanyiwa utafiti na ikaandikwa na Douglas Landy akisaidiwa na mtu mwingine mmoja, lakini angalau ukiwa na hilo jina la Douglas Landy na hicho kichwa cha hii topic unaweza kuipata na unajua kwamba imekuwa published na hiyo kampuni ya kisheria ya White and Case LLP. Unaweza kuwaamini hawa kwa sababu ya reputation walio nayo. Kwa hiyo kama kuna document yao wameiandaa na tukaamua kuitumia kwenye mjadala wetu, hatujaokoteza. Ni watu ambao wako na authority katika eneo hilo. Hiyo ni document yangu ya tatu. Sasa nitakupa na document zingine mbili ambazo nitazirejelea tu, zenyewe nimefanya tu utafiti wangu katika mtandao na nimezikusanya. Basi nitakachokifanya, naahidi nitakachokifanya baada ya kukamilisha makala hii, nitaituma makala hii kwenye group, alafu hapo hapo naambatanisha na hizi dokumenti zote. Ni dokumenti 4 au 5, lakini zote naziambatanisha ili kumwezesha yule ambaye anataka ku challenge hoja zangu au kujielimisha zaidi aweze kupitia hizo document. Lakini kwa wale wenzangu ambao huwa wanaamini mada zangu na mijadala na makala ninazozileta, najua pengine usingehitaji kupitia na kujiridhisha kwamba nimetoa wapi. Pengine unaamini ninayoyazungumza. Tutaendelea kuzungumza na kuelewana vizuri, ila kwa wale wafuatiliaji na wanaohoji kwamba umetoa wapi, ndugu zangu, kuna wakati nilipozungumza masuala yale ya Madam Doris Inn na nikasema kabisa kwamba Pi coin is a stable coin. Kuna watu walinishambulia kwenye baadhi ya magrupu wakisema tuthibitishie. Nikawaambia ipo, imeandikwa kwenye white paper. Kuna watu kabisa nakumbuka kwenye mojawapo ya makundi, katika mojawapo ya grupu walikuwa wakali sana, walitoa maneno makali sana wakisema unaongea hewani hewani tu, hakuna uthibitisho kwenye white paper. Sasa leo nitakuonyesheni kwamba ipo kwenye white paper. Na niliwaambia pengine ninyi mnasoma white paper kwa kusoma Kiingereza cha kawaida. No, nikatoa mifano nikasema hata unapoenda kusoma sheria unaiona kama ile ni lugha ya Kiingereza, lakini unahitaji mwanasheria akutafsirie uone kuna vitu vinamaanishwa na lugha ya kisheria tofauti na unavyoelewa Kiingereza. Ni kama hawa niliokuwa nikiwaambia, kuna vitu vimeandikwa kwenye white paper, unahitaji mtaalam akutafsirie, sio tu mtaalamu wa lugha, kwa sababu ile ni lugha ya kiteknolojia. Sasa nitakuthibitishieni kwamba Pi iliandikwa tangu kwenye white paper kwamba itakuwa stable coin. Nitayajibu hayo maswali kwa mapana leo. Basi naomba tuingie kwenye mjadala, ndugu zangu. Makala hii nitaigawanya katika vipengele kadhaa, niende hatua kwa hatua ili nisimwache mtu nyuma. Kipengele cha kwanza ninachotaka kukijadili katika makala hii ni kuhusu muktadha wa kisheria unaosimamia masuala ya stablecoin au cryptocurrencies Marekani. Na kwa sababu pepa hii ninayoitumia ku back up hii makala yangu ni imeandikwa na wanasheria, imeandikwa na watafiti wa kisheria, watu ambao wana practice law katika taifa la Marekani, na tunajadili sheria zinazo govern cryptocurrencies na stable coins Marekani. Bila shaka hawa ambao ninatumia pepa yao mnaweza kuwachukulia kwamba ni authority katika hilo eneo. Okay? Kwa hiyo nataka tutazame muktadha na wa kisheria, jinsi ambavyo cryptocurrencies na stable coins kwa ujumla zinakuwa governed kisheria, legal framework inayosimamia na kuendesha haya masuala kwa Marekani. Niwakumbushe kidogo kabla sijaendelea. Kwa nini tunajadili Marekani? Ni kwa sababu mradi wetu wa Pi Coin umeanzishwa na makao yake makuu yapo Marekani.
katika state ya California. Na kwa sababu yapo Marekani katika state ya California, ni muhimu tukajadili masuala haya ya kisheria yanayohusiana na cryptocurrency katika Marekani na katika zile states, ili tutakapoona muktadha ule wa kisheria tutajua kwamba Pi coin yetu inatafsiriwaje ikiwa huko. Sawa sawa. Kwa hiyo tutajadili hilo eneo la kwanza. Nitakupeleka kwenye kipengele cha pili cha makala yangu, nitakuonesha sifa ambazo angalau sifa za stable coins kwa ile jurisdiction ya Marekani, na tutajaribu kuchambua kidogo tuone aina za stable coins na jinsi ambavyo zinakuwa governed na hizo sheria za Marekani. Alafu tutaingia sasa ndani kidogo, nitakupa mifano ya hizo stable coins kwa madaraja yao, na baadaye tutahitimisha kwa kujibu wote pamoja. Je, Pi coin inaweza kuwa stable coin? Na kama ni stable coin ni aina gani? Ndugu zangu, kwa nini ni muhimu tukalipatia hili swali majawabu? Ni muhimu sana kwa sababu hawa ndugu zetu wanaokataa kwamba Pi sio stable coin wanamaanisha nini? Wanamaanisha kwamba Pi haiwezi kuwa na GCV, haiwezi kuwa na thamani ya GCV. Ndio tafsiri halisi. Ukiona mtu anakataa kwamba Pi sio stable coin, maana yake anakataa GCV. Kwa sababu stable coin tutatafsiri maana yake ni kwamba lazima iwe na thamani ambayo haipandi wala haishuki, iko hapo hapo. Sasa ukiona wanakataa kwamba Pi sio stable coin na haiwezi kuwa stable coin, tafsiri yake ni kwamba wanakataa Pi kuwa na GCV, kuwa na thamani inayotambulika. Sasa sisi lazima hili swali tulipatie majawabu, kwa sababu lisipopatiwa majawabu linawaondolea pioneers wengi matumaini kwamba wana mine coin au wanachimba coin ambayo haina thamani wala haijulikani thamani yake itakuwa nini. Lakini tunapojibu hili swali na kuondoa mashaka na maswali yaliyoko ndani ya huo mduara, maanake tunaweka matumaini ndani ya pioneers, tunaweka imani ndani ya pioneers kwa ajili ya mradi wao wa Pi. Kama utangulizi, ndugu zangu, cryptocurrencies zote, coins hizi zote unazoziona zinaweza kuwekwa katika mafungu mawili. Cryptocurrencies zote au coins hizi unazoziona zinaweza kuwekwa katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni lile linaloitwa digital assets, digital assets au dhamana, dhamana za kwenye dhamana za kidijitali, dhamana za kidijitali, mali za kidijitali zinaitwa asset kwa sababu thamani yake inaweza kupanda au kushuka kulingana na mtazamo wa soko, perception of the market. Soko likiwa na mtazamo chanya sana au imani, confidence kuhusiana na hiyo coin, thamani yake inapanda. Maana yake wahusika users watakuwa wanaihitaji, demand inapanda na thamani inapanda. Lakini kuna wakati mtazamo wa soko unaweza kuwa hasi kidogo, maana yake thamani itapungua. Hizo coins zinaitwa digital assets. Coins za aina hiyo, bei zao au thamani zao huwa hazisimami. Kiingereza tunasema zina fluctuate, zinapanda na kushuka. Zinakuwa volatile, tunasema volatility, zinakuwa volatile kwamba hazina utulivu, zinacheza cheza thamani zake. Ukienda leo unaweza kukuta leo ni $5, ukiingia kesho kwenye soko unaweza kukuta ni $5.5 au $6. Ukienda kesho kutwa unaweza kukuta imeshuka, imekuja 3, imeenda 4, imeenda 7, imeenda 10, imerudi 7, ina fluctuate. Sasa coin za aina hiyo zinawekwa kwenye kundi moja, tunaziita digital assets. Kwenye kundi hilo kuna coins nyingi tu.
Unaiona Bitcoin. Bitcoin ilianza chini sana, 0.00 na kuendelea, lakini ikawa inapanda taratibu kulingana na demand au uhitaji wake ulivyokuwa sokoni. Ikawa inapanda mpaka ikafika $1, $3, $10, 50, 100, 1000, imeendelea na wakati wote huwa inaenda kama zigizaga. Inaweza ikaenda ikafika $17, ikarudi mpaka $10 tena, ikapanda mpaka 30, ikarudi mpaka $15, 18, ikarudi ikapanda juu mpaka 50, ikarudi mpaka 30. Hivi majuzi ilifika $105, ikarudi tena mpaka $60, 70 hapo katikati. Sasa imeanza kupanda, imefika tena dola kama 98, 96 hapo, inaendelea juu. Unaona, hizo zina fluctuate bei kulingana na demand ya soko. Hizo ni asset. Kwa nini zinaitwa asset? Ni asset kwa sababu unaweza ukanunua bei ikiwa chini, alafu bei ikifika juu unaiuza, unatengeneza faida. Hiyo inaitwa profit. Kwa hiyo coin ambazo unaweza ukazinunua bei ikiwa chini na ukaziuza bei ikiwa juu, manake unazifanyia trading, unazitrade. Hizo ni coins ambazo ni digital asset. Hilo ni kundi moja kubwa sana. Sasa leo sitaki kulizungumzia hilo kundi sana, ingawa lina utaratibu wake. Ikiwa mtu anataka kuanzisha coin ambayo ni digital asset, ikiwa mtu anataka kumint coin na baadaye kuruhusu uchimbaji wa hiyo coin na aipeleke sokoni na ifanyiwe trading kule sokoni. Nisingependa leo nizungumze sana hilo kundi, lakini nigusie sifa moja muhimu ambayo nimeshaitaja kidogo, ni tofautishe na hili kundi lingine ambalo nitaenda kulizungumzia. Hili kundi, thamani ya hiyo coin huwa inaamuliwa sokoni. Nirudie tena, hili kundi la digital assets, bei ya hiyo coin ikiwa sasa ni Bitcoin, ikiwa ni Ethereum, zingine unazozijua zote za aina hiyo, bei ya coin huwa inaamuliwa na soko, huwa haina bei maalum ambayo inatamkwa, haina, kwa sababu ile ni asset. Kwa hiyo inaweza kuappreciate na kudepreciate, inaweza ka appreciate value, thamani yake. Okay, hiyo ni sifa muhimu sana. Sasa kundi la pili ni hili la coins zinazoitwa stable coin. Stable coin. Sijapata jina zuri sana la Kiswahili stable coin, lakini unaweza ukatohoa ukasema ni coin thabiti au imara, sijui utakavyoona inafaa, mtanisaidia wanaojua Kiswahili. Sijapata tafsiri ya moja kwa moja, lakini tuiite stable coin. Sasa tutafsiri hiyo stable coin kwa mujibu wa hawa wanasheria niliowataja, na rifaa sasa, narejea sasa kwenye pepa yao, wametafsiri stable coin, na mimi nitakusomea kama ilivyoandikwa kwa sababu ni muhimu sana. Hapa kwenye definition ya stable coin ndiko ambako tunaweka msingi ili tuendelee kudadavua zile hoja ikiwemo zile za wapinzani wanaopinga GCV. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe definition ya stable coin. Anasema hivi: as the name suggests, as the term suggests, stable coin refers to a cryptocurrency that attempt to achieve stability relative to an external asset class. Narudia. As the name suggests, stablecoin refers to a cryptocurrency that attempts to achieve stability. Attempts to achieve stability. Muhimu sana. Attempts to achieve stability relative to an external asset class. Kwa tafsiri isiyo rasmi, a stable coin ni cryptocurrency. Kwa hiyo sifa ya kwanza tunapozungumza stable coin ni kwamba lazima iwe cryptocurrency. Aha. Halafu hiyo cryptocurrency inajitahidi kufikia uimara wa bei, yani uthabiti wa bei usioyumbayumba, kwa kulinganisha na dhamana, kwa maana ya asset, kwa kulinganisha na dhamana au asset iliyoko nje ya mfumo wa cryptocurrency. Ngoja nikufafanulie kidogo uelewe. Hii definition inamaanisha hivi: kuna kuwepo na cryptocurrency ambayo ni fedha, ni sarafu fiche, yani ni sarafu ya mtandaoni, sawa sawa. Alafu hiyo sarafu ya mtandaoni inakuwa na mechanism, inakuwa na mifumo inayoiwezesha ifikie thamani iliyo imara ambayo haichezichezi, na hiyo thamani ilinganishwe na aseti nyingine ambayo sio ya kimtandao. Ndiyo maana ya external asset class. Kwa mfano unakuwa na asset ambayo sio ya kimtandao kama fedha ambayo ni dola au kama dhahabu, hizo zote ni asset. Itumike kulinganisha bei au thamani ya ile sarafu fiche, na ikilinganisha bei na hii asset ambayo sio ya kimtandao, bei yake iimarike hapo hapo. Hiyo ndio inayoitwa stable coin. Okay, anaendelea. Stablecoin attempts to maintain a consistent exchange rate or peg against another asset through variety of mechanisms. Through varieties of mechanisms, but not always involve collateralization in the form of issuer holding reserve assets in support of the peg. Nairudia hii kauli. Naomba wale wasomi ambao walikuwa wakijaribu kuhoji kisomi na kuwasahau ndugu zetu wasiofuatilia sana hayo mambo, naomba wasikilize hii sentensi. Hii ni sentensi inayo define, inayotoa definition ya stable coin. Stable coin sio ya kwangu, ninawasomeni sentensi za wasomi wenzenu. Hii sio ya kwangu, hii ni ya wasomi wenzenu ninyi. Wanasema hivi, sikiliza vizuri. Stable coins attempt to maintain a consistent exchange rate. Stablecoin inajitahidi kutunza au kushikilia hiyo exchange rate isiyobadilika, isiyopanda wala kushuka. Alafu kwenye mabano anasema inaitwa pegging against a number another asset, kwa kulinganisha na asset nyingine, through variety of mechanisms, kupitia njia mbalimbali au mifumo mbalimbali au technicalities mbalimbali. Anasema lakini but not always involving collateralization. Hapa ndo naomba wale wenzangu mliokuwa mkipinga hili swala musikilize vizuri. Anasema sio siku zote lazima ihusishe collateralization in the form of holding reserve. Mmesikia? Anasema sio lazima siku zote stablecoin ishikilie bei kwa kulazimisha kuwa na collateralization, kwa maana ya kuwa na reserve. Sasa sio mimi ninayekataa, ni hawa wasomi wanasema sio lazima inapoitwa stablecoin iwe na asset za collateral. Kile mlichokuwa mnasema kwamba lazima kuwa na asset zinazo back up stable coin. Huyu msomi mwenzenu ambaye ni mwanasheria anaye practice sheria Marekani, anayezijua sheria za Marekani, anasema sio stable coin zote zinakuwa backed up na asset. Sio mimi nimesema. Na hii paper nitaiattach sambamba na makala yangu ili mbishane nayo sasa, msibishane na mimi, mbishane na hii paper, na mkiweza muwapigie simu hao wanasheria wa Marekani mwaulize kwa nini wameandika hivi. Baada ya definition ya stablecoin, Baada ya kutoa definition ya stable coin, hii paper inaendelea mbele kidogo, anauliza swali, how do stable coins work? How do stable coins work? Manake stable coins zinafanyaje kazi? Okay, nasoma sentensi kadhaa. Nasema, a plethora of stablecoin variants have developed since they first emerged in 2014. Anasema kundi kubwa la stablecoin linalotofautiana tofautiana limeibuka kuanzia mara ya kwanza kujitokeza kwa stablecoin 2014. In general, these stablecoins can be categorized in two groups. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Anasema kiujumla hizi stable coins zinaweza kugawanywa katika makundi mawili makubwa. Anasema one, collateralized stablecoin and two, algorithmic stablecoin. Anasema the former, yani collateralized, is by far the most popular. Yani ile collateralized stablecoin kwa kiasi kikubwa ndiyo imekuwa stablecoin maarufu Marekani na duniani. Kwa hiyo ndiyo maana wengi wanaijua. Anasema the former, yani collateralized stablecoin, imekuwa maarufu. Anasema by far the most popular, while the latter, yani algorithmic, has been responsible for recent spectacular market collapse and we will discuss it below. Anajaribu kuonesha kwamba kuna makundi mawili ya stablecoin, collateralized stablecoin na algorithmic stablecoin. Sasa nitaingia kwa undani kujadili haya makundi mawili, lakini nihitimishe hii sehemu ya kwanza kwa kusema hivi: kuna makundi mawili makubwa ya cryptocurrencies. Kundi la kwanza ni digital asset, kundi la pili ni stable coin. Digital asset sifa yao kubwa ni kwamba thamani yake na bei yake inapangwa sokoni. Inapangwa wapi? Sokoni. Ikishakuwa listed, soko ndo linaamua bei iwe kiasi gani kulingana na supply and demand. Lakini kwa mujibu wa hawa wasomi, kundi la pili linaitwa stable coin, ambalo coin yoyote ikiitwa stable coin inakuwa na bei, inakuwa na thamani maalum ambayo ile thamani inawianishwa na asset ambayo haipo kwenye sarafu fiche, iko huku nje. Na hiyo asset inaweza ikawa ni fedha, fiat currency, inaweza ikawa ni treasury bonds, sorry, inaweza ikawa ni commodity kwa maana ama gold, ama bidhaa nyingine yoyote ambayo inaweza ikawa asset ambayo bei yake huwa haibadiliki badiliki. Hiyo ndo inaitwa stable coin. Bei yake au thamani yake inawianishwa na asset nyingine ambayo haipo kwenye dijitali kule. Hiyo inaitwa stable coin. Kumbe sasa thamani au bei ya stable coin haipangwi na soko. Naomba tuelewane hapo kwanza. Kama tunakubaliana kwamba hawa watu wako sahihi, basi tukubaliane kwamba thamani ya stable coin yoyote, bei ya stable coin yoyote haipangwi na soko, inapangwa na nani? Inapangwa na wenye coin. Ndio wanaoamua kwamba wanataka coin yao bei yake au thamani yake ilinganishwe na asset fulani walioichagua ambayo iko nje ya digital space. Mpaka hapo naamini tumeelewana. Sasa kundi hilo la digital, I mean la stable coin further zaidi linagawanywa tena katika makundi mawili. Nimesema cryptocurrencies ziko kwenye makundi mawili, either digital assets au stablecoin. Stablecoin na yenyewe imegawanyika. Kundi la kwanza linaitwa collateralized stablecoin ambalo ndo limekuwa maarufu kwa miaka hii tokea 2014. Kundi la pili linaitwa algorithmic stablecoin. Sasa nitakuchambulia vizuri uone tofauti ya hayo makundi mawili. Lakini kabla sijaanza kukuchambulia utofauti wa haya makundi mawili, nitarudi kwenye sehemu ya pili, kwa sababu hii ilikuwa ni sehemu ya utangulizi. Tuende sasa kwenye sehemu ya pili ambayo ningetaka tuangalie zaidi muktadha wa kisheria unaosimamia au unaoregulate hizi stable coins Marekani. Tuingie sasa kwenye kipengele cha wigo wa kisheria. Je, ni sheria zipi zinazosimamia stable coins Marekani? Je, ni sheria zipi au ni kanuni zipi au ni tume zipi, commission zipi? Tuangalie angalau kwa siwezi kusema kwa undani sana, lakini tupate maarifa kidogo. Tunapozungumza kwamba je, Pi inaweza ikawa stable coin au haiwezi kuwa stable coin, tutaangalia kuna sheria zinazoruhusu au zinazokataza, tuzitazame kidogo. Sasa ndugu zangu, nitawapitisha bado katika makala katika paper hii iliyoandikwa na hawa wasomi wa kisheria wa Marekani. Wanasema, how are stable coins currently regulated in the United States? Currently, there is no comprehensive nationwide regulatory framework for stablecoins. Hii ni kauli ya wanasheria wanao practice sheria Marekani. Wanasema hivi, kwa sasa hivi hakuna utaratibu wa kisheria maalum Marekani unaoratibu stablecoin. Hii ni kauli nzito na ni muhimu sana, tuielewe ndugu zangu. Currently, there is no comprehensive nationwide regulatory framework for stablecoin. Anasema kwa sasa hakuna mfumo rasmi maalum uliotengenezwa kwa ajili ya kusimamia stablecoins Marekani. Sio mimi nimesema. Anaendelea, historically, the regulatory regimes surrounding stablecoins has been characterized by uncertainty and confusion. Anasema kihistoria, utaratibu wa kisheria, ile mifumo ya kisheria ambayo imekuwa ikitumika kuendesha stablecoins Marekani imekuwa na mchanganyiko wa confusion. Ni nini confusion? Kuchanganyikiwa, uncertainty and confusion, hali ya kutokuwa wazi na mvurugano. Okay, utaelewa kwa nini wamesema hivyo. Lakini anasema despite the confusion, pamoja na hiyo hali ambayo sio nzuri ya kisheria, anasema the stablecoin industry has grown rapidly, particularly by non-bank issuers. Anasema pamoja na hiyo hali ya kisheria kuwa ilikuwa haijatengenezwa, haijaandaliwa vizuri Marekani, hii industry ya stablecoin imekuwa kwa kasi sana, zaidi zaidi watoa coin ambao sio mabenki, wanasema imekuwa kwa kasi sana. Currently, a regulatory landscape for stablecoin issuers. Anasema one of the hallmarks of the regulation of stablecoin in the United States has been uncertainty regarding which federal agencies have the authority to oversee these products. Ndicho kitu ambacho kwa kweli kinawasumbua wa Marekani. Anasema mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta mkanganyiko ni kwamba haiko wazi ni taasisi ipi ndio yenye mamlaka ya kusimamia hizi coin. Haiko wazi. Anasema this has been the issue for the broader cryptocurrencies market over the past several years, in particular regarding disagreements between the Securities and Exchange Commission, SEC, and the Commodity Futures Trading Commission.
over whether certain technologies should be regulated as securities or commodities or both. Anasema kumekuwa na mkanganyiko na mabishano kati ya hii Securities and Exchange Commission ambayo ni SEC na Commodities Futures Trading Commission ambayo hii kwa kiasi kikubwa huwa inasimamia biashara za stock exchange, masoko ya hisa, CFTC. Sasa wamekuwa wakibishana kwamba huyu anasema mimi ndo ninayehusika kusimamia hizi cryptocurrencies, huyu SEC naye anasema mimi ndo ninayehusika. Ule mvutano. Anasema SEC chairman, mwenyekiti wa SEC Gary Gensler, has stated that crypto products are subject to security laws and must work within the security regime. Anasema mwenyekiti wa SEC amekuwa akisema mara kwa mara kwamba hizi crypto zote zinasimamiwa na sheria ya securities laws, kwa hiyo lazima ziwe chini ya SEC. Wakati huo huo, kiongozi wa CFTC has described that Bitcoin and other virtual currencies are commodities. Mwenyekiti na kiongozi wa CFTC yule wa commodities naye anasema Bitcoin na hizo zingine ziko chini ya CFTC. Kwa hiyo kumeingia mkanganyiko na vita. Hawa jamaa wameenda mahakamani. SEC anashitaki hawa na huyu CFTC anakuja anashitaki hawa. Unaweza ukapata hiyo picha. Taasisi zinazohusika kusimamia haya mambo zenyewe zimekuwa zikibishana. Kwa nini? Hakuna sheria maalum iliyoandaliwa Marekani kusimamia haya masuala ya crypto. Mpaka hapa tunapozungumza hakuna sheria maalum. Kwa maana hiyo ni nini? Kwa maana hiyo ni kwamba kumekuwa na mkanganyiko mkubwa Marekani. Ndio maana ukianzisha coin yako Marekani kumekuwa na vurugu vurugu, hujui sasa ufuate sheria ipi ipi, kwa sababu kwanza sheria haziko wazi, taasisi zinazosimamia haziko wazi. Kwa hiyo hawa waandishi watafiti hawa wanasema kwa muda sasa Marekani kuanzisha coin, ingawa zimeanzishwa nyingi na nyingi zimefanikiwa, lakini kumekuwa na mabishano mengi ya kuhusiana na mfumo wa kisheria unaendeshaje zile coin. Sisi ambao hatuko Marekani, sisi ambao tuko bongo bongo huku, tukisema tunajifanya tunaelewa sana hayo mambo wakati wa Marekani wenyewe wanasema hivi wanavyotuambia, tutakuwa tunakosea. Ni vizuri tuwasikilize wa Marekani wenyewe na kuwaamini wanachotuambia. Baada ya kukupa huo mtazamo kwamba mpaka tunapozungumza dakika hii Marekani kama serikali, nchi nzima ya Marekani wanaita federal government, hakuna sheria, a clear legal framework haijatengenezwa. Sasa hivi ndio wanahangaika kutengeneza chini ya administration ya Trump, Donald Trump, lakini kabla yake haikuwepo. Kwa hiyo coin ulizoziona zimeanzishwa huko nyuma zilikuwa zinakwenda tu kimazoea mazoea, na ndio maana SEC wamekuwa wakipambana kupingana nazo na CFTC nao wamekuwa wakipambana. Ni kwa sababu hakukuwa na clear demarcations za taasisi gani inayozisimamia na ni sheria zipi zinazo amua stable coin ni ipi na ipi sio stable coin. Okay? Lakini kwa mujibu wa teknolojia, sio kwa mujibu wa sheria. Narudia, sio kwa mujibu wa sheria. Tukienda technological wise, kiteknolojia, stable coin ziko aina mbili. Kuna zile tunaziita collateralized stable coin na kuna zile tunaziita algorithmic stable coin. Sheria bado haijaweka wazi wazi kwamba yenyewe inazigawaje, inazichukuliaje, lakini mfumo wa kiteknolojia umegawa namna hiyo, na tunaambiwa zile zinazoitwa collateralized by far zimekuwa so popular, zimekuwa maarufu, ndizo zinazojulikana. Kwa hiyo hata ukisikia walioanzisha coin wamefuata mkondo fulani, ni kwa sababu huo umekuwa maarufu kwa muda. Huu mwingine wa algorithmic bado haujawa maarufu. Tutaenda kuzitazama kwa undani kidogo muda sio mrefu. Lakini kwa sababu hakujawa na very clear legal framework inayo regulate Cryptocurrencies Marekani, kumejitokeza sasa zile states moja moja, states tofauti, ni yale majimbo yale, kwa sababu unajua kuna serikali za majimbo. Sasa serikali za majimbo zimejitokeza zenyewe zikawa zinaweka sheria zao, na unajua kila jimbo inapoweka sheria zake kunakuwa na utofauti wa hizo sheria na hizo kanuni. Kwa hiyo inategemea coin fulani inapoanzishwa, lakini imetokea labda Florida au imetokea New York au imetokea California, wanakuwa na taratibu tofauti zinazo wa monitor. Lakini pamoja pia na kwamba hakuja kuwepo na nationwide legal framework nzuri ambayo ni clear, kumekuwepo na kitu tunakiita mapokeo, utamaduni wa kuzicategorize au kuzisimamia hizo stable coin kwa mazoea fulani, kwa sababu ya kuangalia SEC na kuangalia CFTC. Kwa hiyo tu kumejaribu kutengenezeka regulation fulani kadhaa ambazo mtu yoyote anapotaka kuanzisha coin Marekani bila kujali yuko jimbo gani, hizi requirements inabidi azifulfill, na hizi zinatokana na mapokeo sasa, kwa sababu ya hizo taasisi mbili CFTC na hii ya SEC. Sasa nikutajie kidogo hizi principles au hizi requirements ambazo stable coin, narudia stable coin bila kuicategorize ni algorithmic au ni wao sasa kisheria au kwa hizi kanuni, hayo mambo ya teknolojia hawakudip sana, wameweka tu general requirements. Ya kwanza wanasema wakati wa uanzishwaji wa coin, yule mwanzishaji, ikiwa ni mtu binafsi, ikiwa ni taasisi, anatakiwa kusajiliwa kwamba yeye ni ama Electronic Money Institution EMI. Anatakiwa asajiliwe kwanza. Kwa mfano Dr. Nicholas anataka kutengeneza coin ya Pi, anahitaji kusajiliwa kwamba ama ni Electronic Money Institution au Crypto Asset Issuer CI, EMI au CI, depending on the nature of the stable coin and its intended use. Kwa hii ni requirement ya kwanza, lazima asajiliwe. Hiyo sasa ni stable coin. Mnafahamu kwenye digital assets kuna assets kama za kina Satoshi Nakamoto zilianzishwa hata bila mtu kusajiliwa. Lakini unapoanzisha stable coin lazima usajiliwe, tofauti kabisa na zile za kina Bitcoin, kwa sababu Bitcoin hakuna aliyesajiliwa, hakuna anayejulikana kama ndo mmiliki. Lakini unapoanzisha stable coin unahitaji kufanyeje? Kusajiliwa. Mmeiona hiyo requirement ya kwanza. Requirement ya pili, namba 2, white paper publication. Lazima wewe unataka kutengeneza stable coin, lazima uandae white paper. Na hiyo white paper, issuers are required to publish a detailed white paper that outlines the stablecoin's functionality, underlying assets, risks and operational framework. Kwa hiyo aandae white paper inayoonyesha kwa undani utaratibu wa uanzishwaji wa hiyo coin, utendaji kazi wake, risks zake na jinsi ambavyo itaweza kumitigate hizo risk. Hiyo ni white paper. Sifa ya tatu au jambo la tatu, full reserve backing. Hii ndio ambayo rafiki zangu wale crypto mentors wamekuwa wakiililia, wakipigia kelele siku zote. Imewekwa hapa, imeorodheshwa kama mojawapo ya sifa za au requirement za mtu kuanzisha stable coin, kwamba a stable coin must be backed by liquid reserves. Liquid reserves inaweza ikawa ni cash, government bonds, short-term treasury bills, or equivalent to their circulating supply. Ile backing reserve inatakiwa ilingane au ifanane na circulating supply. Circulating supply. Kwa maana kwamba unaanzisha coin, labda iko na coin bilioni 1. Wakati unaianzisha, si watu wanaanza kuichimba? Si bado haijachimbwa yote? Lakini lengo lake ni nini? Si ichimbwe yote? Si unataka ichimbwe yote? Kwa hiyo mpaka hiyo coin itakapokuwa imeshachimbwa yote, lazima uwe na assets ambazo zina back hiyo coin zote, ile ambayo ni circulating supply. Okay, taifafanua kwa undani tena kidogo, tusonge mbele baadaye. Namba 4, reserve management and transparency. Issuers must maintain reserves with third-party custodian, provide periodic transparency reports on the value and composition of reserves to ensure segregation reserves assets from their own funds. Kinachotakiwa hapa sio tu kuwa na reserve, lakini hiyo reserve ambayo ina back up hiyo coin yako ni lazima uihifadhi kwa custodian, uipeleke hiyo reserve yako, uipeleke kwa custodian. Na unapoipeleka kwa custodian, huyo custodian aishikilie na awe anatoa ripoti periodically, labda kila mwezi au kila miezi mitatu, atoe ripoti kwamba hizo asset anazozishikilia zinazo back up hiyo coin ni kiasi gani, zimepanda thamani au zimepungua thamani, ili tuweze kulinganisha na circulating supply ya coin iliyoko sokoni. Okay? Namba 6, namba 5, digital token identifier, DTIs. Stablecoin issuers, stablecoin should include DTIs, which acts as digital fingerprints specifying the blockchain they operate on. Unaona mtu anakuambia unamtumia Bitcoin kwa kutumia blockchain, I mean, nani hii, blockchain hii, au unamtumia Ethereum, Ether zako kwa kutumia blockchain hii. You have to specify wakati unaanzisha. Namba 6, compliance with existing regulations. Kwa hiyo wakati unaenda kuanzisha, stablecoin issuers, anaye issue stablecoin must comply with existing financial regulations including anti-money laundering and combating the financing of terrorism (CFT) measures. 7, risk management. 8, marketing standards. Okay. Nitazi forward hizi pia utaweza kuzisoma, lakini nilitaka kusema kwa kifupi kwamba hizi ni mahitaji ambayo lazima mtu ayatimize kabla hajaweza kuanzisha coin yake. Ukishayatimiza haya, unaruhusiwa kwenda hatua ya pili, tunaita minting. Minting niliifafanua kwenye makala iliyopita, ni kwamba sasa unaenda kuanza kutengeneza coin kwenye laboratory yako, maabara yako, then unaruhusu watu waanze uchimbaji. Uchimbaji unaanza wakati umeshatimiza hizi requirement za stable coin. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Okay. Ukienda kwenye state ya New York, wanasema wao ndio angalau katika states zote wao ndio wameweza kuwa very specific, very clear, wametengeneza legal frameworks. Kwa hiyo mtu yoyote anapoanzisha coin katika state ya New York atajikuta anabanwa na sheria ngumu ambazo zinalinda sana users wa coin huko mbeleni. Hizo tutazijadili kwa undani wakati mwingine, lakini tu niseme hizi ndo ujumla wa zile guidelines. Kuna mtu mmoja rafiki yangu kutoka Bukoba aliniuliza, "Prophet, hebu nisaidie kama nataka kuanzisha coin yangu naweza?" Ndio, kama ni unaanzishia Marekani, kwa hapa Tanzania bado hizo sheria hatuna, lakini kwa utaratibu huo Marekani, ili uweze kuanzisha coin, Si unataka kuanzisha stable coin yako, fuata hizi kanuni. Cha kwanza, hakikisha unasajiliwa. Sajiliwa kama CI, Crypto Asset Issuer au Electronic Money Institution. Kisha sajiliwa namna hiyo, tafuta collateral, tafuta watu wa kukupatia assets au na wewe mwenyewe assets zako kama unazo zikusanye. Unaenda kuzisubmit kwa custodian. Kama ni dola, labda dola bilioni 1, unazipeleka benki, inakuwa ndio custodian inazishikilia hizo, manake hizo ni dhamana. Ndugu zangu, hapa nitatoa mfano. Hapa nataka nitoe mfano ambao utamrahisishia mtu kuelewa hiki tunachokizungumza kuhusu aina hizi mbili za stable coin. Lakini kabla ya kutoa huo mfano, tumemaliza kipengele cha pili. Manake mwanzoni nilikupeleka kwenye utangulizi, hatua ya pili nikakupeleka kwenye legal framework au muktadha au mtazamo wa kisheria unaosimamia stable coins Marekani au hizi cryptocurrencies. Nikakuonyesha kwamba kuna confusion kidogo, kuna mkanganyiko kidogo, kwa sababu haiko clear ni taasisi ipi inayozisimamia hizi stable coins. Na kwa hiyo stable coins zimejikuta zikianzishwa, ingawa ni kwa wingi tu zimeibuka nyingi, lakini zinaenda kwa mazoea. Na nikajaribu kuonesha kwamba wamedevelop guidelines au kanuni au requirements ambazo mtu akitaka kuanzisha coin yake basi anafuata hizo guideline. Nimeziorodhesha, na sasa nataka sasa tuingie ndani. Nilikutajia pale juu kwamba kuna aina mbili za cryptocurrencies, makundi mawili. Kundi la kwanza ni digital assets, kundi la pili ni stable coins. Na nikakuonyesha sheria zinazosimamia, nikakuonyesha kulivyopwaya. Sasa nataka tuingie ndani kuyatazama yale makundi mawili ya stable coins. Tunapoingia ndani kuyatazama kwa undani, tutalijadili kundi moja la stable coins na nitakupa mifano yake. Alafu tutaenda kujadili kundi la pili la stable coins na nitakupa mifano yake. Mifano kwa maana ya coins zilizoanzishwa ndani ya kundi hilo, ili wale waliokuwa wanafikiri kwamba stable coins ni kundi moja peke yake, nikiwatajia mifano wataelewa, aha, kumbe ile coin tunayoijua sisi ilikuwa kwenye kundi hili. Wataelewa. Sasa nataka tuingie kwenye kipengele cha tatu cha kujadili hizo stable coins, na hapo ndipo tutakapogundua Pi tutaiweka kwenye kundi lipi. Tutaiweka kwenye kundi lipi. Lakini ukiangalia hizi requirements ambazo nimekutajia sasa hivi kuhusu kusajiliwa, Pi imesajiliwa, makao yake makuu ni California, na ni kampuni kabisa, na uliiona kule kwenye, nitakusomea baadaye kidogo, lakini uliiona kule kwenye agreement yetu tulioisaini kwenye mainnet checklist namba 6, Pi ni kampuni. Okay? Then kuhusu reserve hiyo taarifa hatuna rasmi, sio rasmi. Of course nimefurahi kwa sababu nimeona kuna pioneers wenzetu, ndugu zangu viongozi waliwahi hata juzi tu wakati watu wanajaribu kurusha mawe, wao walichimbua wakaonyesha kwamba kuna assets ambazo ziko recorded zinazo support Pi. Alright, lakini tuseme tu tukubaliane na hawa ambao kwa sasa wanataka reports ambazo ziko transparent. Kwa sasa hakuna report zilizotolewa waziwazi kuhusu reserve, lakini tutaenda kuangalia, je, hiyo peke yake inaiondolea Pi sifa ya kuwa stable coin? Tutalijibu hilo swali. Tutajibu hilo swali. Tutalijibu hilo swali pale mwishoni. Tunaenda sifa ya tatu, white paper. Pi ina white paper? Ndiyo, inayo. Inayo. Kipengele cha 4, reserve management and transparency. Kama hatujapata orodha maalum ya assets ambazo zipo zilikuwa submitted kwa custodian wakati Pi inaanzishwa, hatujapata orodha ya assets ambazo ziko submitted kwa custodians, basi hiki kipengele cha reserve management, kwa maana utoaji wa taarifa ya mara kwa mara kuhusu thamani ya zile assets publicly kwenye umma, hiki hatuwezi kukizungumzia. Sasa swali ni je, kutokuwepo kwa hivi vipengele viwili, je, kunaiondolea Pi sifa ya kuwa stable coin? Hilo ndio swali nataka nilijibu pale mwishoni. Sifa, vitu vingine vyote nilivyovitaja hapa chini vipo. Kwa mfano compliance with existing regulations, masuala ya anti-money laundering, masuala ya combating the financing of terrorism measures. Ndio maana kuna KYC katika Pi. Mnajua kwa nini KYC imeanzishwa? Ni ili kuhakikisha money laundering hazifanyiki. Yaani mtu hawezi kuwa na utajiri wake autumie ule utajiri kufinance terrorism au kufanya money laundering. Atadhibitiwa na sheria za nchi yake. Na ndio maana kule tunaposaini mikataba ile ya namba 6 kule kwenye checklist, ninairifaa kwa sababu niliwaambia toka mwanzo kwamba hiyo document itakuwa nairifaa na kuna kipengele nitakusomea. Kule tumeambiwa kabisa kwamba kila pioneer atalazimika kufuata sheria za nchi yake, hata kama anamiliki Pi milioni 1, milioni 10, anamiliki Pi 5, ana uwezo wa kufanya chochote, lakini lazima afuate sheria za nchi yake. Na bado tumefanyiwa KYC, kwa hiyo hakuna mwanapai asiyejulikana. Hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kufanyia nini? Compliance with existing regulations. Mmeona ndugu zangu? Kwa hiyo Pi imetimiza hicho kipengele. Risk management, Pi imetimiza. Marketing standards. Kwenye marketing standards kinachoangaliwa ni namna ambavyo unaitangaza project yako. Kama ukiitangaza project yako kama vile ni investment, unaitisha wawekezaji, ujue utakuja kukamatwa na SEC baadaye, utaambiwa kwamba umefanya investment contract. Kwa hiyo Pi wamekuwa makini, hawatangazi. Ndio maana kuna watu walikuwa wanasema kuna ndugu yangu mmoja alishambulia sana ile makala ya juzi, akasema mbona tusimuone Nicholas atoke aseme hiki na hiki kuhusu thamani ya GCV. Nicholas hawezi kutoka kuzungumza GCV, ataonekana ana promise watu heaven, ataonekana ana promise watu peponi. Akionekana hivyo, unajua maana yake? Maana yake anashtakiwa na SEC kwamba amefanya kitu kinachoitwa investment contract. Kwa nini watu alafu ukijaribu kumwelewesha mtu hataki kuelewa. Watu wanalazimisha kwamba mbona hatuja kama kuna GCV, kama Pi Core team, kuna mtu anasema kama Pi Core team wana support GCV, mbona wasitoke kusupport waziwazi? Wewe huelewi unachokizungumza. Na basi tukikuelewesha uwe mwelewa. Pi Core team hawawezi kuongea hilo jambo waziwazi, sio wakati wake. Wakati ukifika wataongea. Sasa hivi wanabanwa na sheria. Nadhani hilo limeisha, tushalizika siku nyingi sana. Lakini kwa nataka nikuonyeshe kwamba hivi vipengele vyote Pi imetimiza. Kipengele pekee ambacho tumebakiwa nacho ni kile cha reserve ambacho watu wanajiuliza itaiondolea mradi wa Pi sifa ya kuwa stable coin? Tunaenda kulijibu hilo swali. Sasa baada ya kwamba nimekupitisha huku, tunaelekea sasa kwenye kujadili kwa undani yale makundi mawili ya stable coin. Alafu nitakupa ule mfano niliokuahidi kwamba nitakupa. Nimekupa makundi mawili ya stable coin. Kundi la kwanza linaitwa collateralized stable coin na kundi la pili linaitwa algorithmic stable coin. Kwa definition ya stable coin, ni ile coin ambayo thamani yake au bei yake haina kupanda na kushuka kwa maana ya variation kubwa. Inakuwa iko pale pale, hata kama itabadilika visenti kidogo kidogo, lakini iko pale pale. Kinacho sifa inayoiwezesha coin iitwe stable, sifa inayofanya coin iitwe stable. Naomba hapa tuelewane vizuri ndugu zangu. Kinachofanya coin iitwe stable coin sio kuwa na backing up ya asset. Hapana, hapana.
Kinachofanya coin iitwe a stable coin sio kwa sababu ina asset zinazo iback up. Kinachofanya coin iitwe a stable coin ni kwa sababu wenye coin wameweza kupeg price, wameweza kupeg. Hili neno ni muhimu sana ukalishika, hata kama Kiingereza ukijui. Wameweza kupeg price. Kupeg price, naweza kutoa mfano wa mtu aliyechukua msumari akachukua kipisi cha mbao akagonga ule msumari, akakigongea kile kipisi cha mbao kwenye mti. Kwa hiyo kile kipisi cha mbao kimegongomelewa kwenye mti, kwa hiyo hakiwezi kutoka hapo, kinashikiliwa na msumari pale kwenye mti. Kile kitendo kinaitwa kupeg, pegging. Pegging. Kwa hiyo umeupigilia ule kile kimbao umekipigilia pale kwenye mti, kimenasa pale pale. Sasa kama wewe, sikiliza vizuri eh? Kama wewe unaweza kutumia njia yoyote unayoijua ukashikilia bei ya coin kwenye thamani fulani, labda ukasema nataka hii coin iwe na thamani ya $1. Kama una mbinu yoyote ya kuifanya ile bei ya coin yako ibaki kwenye $1, yani ilingane na $1 ya Marekani wakati wote bila kupanda wala kushuka. Kama utakuwa na mekanizmu ya kuifanya hiyo bei ya hiyo coin yako ibaki hapo, tunaiita hiyo coin stable coin, bila kujali umetumia mekanizmu gani. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo kinachoifanya coin iitwe stable coin ni kwa sababu imewezekana kuishikilia bei yake kwenye thamani fulani, na mara nyingi ile thamani ambayo inatumika kupima umeishikilia ile bei pale ni asset zilizoko nje ya dijitali, ni hizi fiat currencies, hizi fedha tulizonazo ambazo haziko kwenye dijitali, au ni gold, dhahabu, hizo asset. Ukiweza kuchukua thamani ya coin yako, hata ukiisha ipeleka sokoni ukailisti, kama una mekanizmu ya kuhakikisha kule sokoni, ama utawashawishi watumiaji, ama utaongea nao, ama utatumia mbinu unazozijua wewe kuwafanya wale watumiaji wa coin, ama vyovyote utakavyowashawishi wakubali tu kwamba siku zote wakitaka kununua hiyo coin yako walipe $1, au wakitaka kuuza wasiuze zaidi ya dola, yani ibaki pale pale. Kama unaweza ukaongea nao, unaweza ukawaloga, unaweza ukawahubiria, ukafanya ili mradi wabaki kwenye hiyo hiyo bei. Hatujalishi kwamba umetumia nini, kitendo cha hiyo bei kufanikiwa kubaki pale inaitwa stable coin. Nataka kwanza hilo jambo tuelewane, kwa sababu kuna watu wanadhani coin inaitwa stable coin kwa sababu ina asset zinazo back up. Hapana, sio sifa inayofanya coin iitwe stable coin. Kinachofanya iitwe stable coin ni kwa sababu bei yake imeweza kuwa pegged, umeipeg bei kulinganisha na labda paundi moja, hapo tayari inaitwa ni stable coin. Sawa sawa, ndugu zangu eh? Okay, sasa hizi tunazoziita collateralized stable coin ni stable coin ambayo imewezekana kupeg price zake au thamani yake kwenye asset fulani kwa kutumia collateral, kwa kutumia collateral. Kwa hiyo sio ile collateral ndio iliyoisababisha iitwe stable coin. Ungeweza ukatumia collateral zako na bado ukashindwa, na bado hiyo bei ikashindwa kusimama pamoja na collateral zako, bado hiyo sio stable coin. Ngoja nirudie. Unaweza ukawa na collateral zako na bado ukashindwa kuifanya ile bei kusimama pale, ikawa inayumba yumba, inacheza cheza, inakuwa bado sio stable coin hata kama hizo collateral unazo. Kwa hiyo sio kuwa na collateral, zile collateral ndo kuna kuifanya ile iwe stable coin. No, ni ule kule kusimama kwa bei yake pale. Sasa mojawapo ya mbinu zinazowezesha watu kupeg thamani Ni kuhakikisha unakuwa na dhamana, unakuwa na collateral. Hiyo inakuwezesha wewe kupeg hiyo price, hiyo bei. Kwa hiyo mwingine mwenye uwezo wa kutumia njia zingine kupeg price, hata kama hizo collateral hana, bado ile coin itaitwa stable coin. Ndugu zangu, hapo ndipo hayo madaraja mawili ya stable coin yalipotokea. Daraja la kwanza ni lile ambalo ni collateralized stable coin. Daraja la pili ni lile ambalo ni algorithmic stable coin. Sasa nikusomee walivyoandika hawa wataalamu. Wanasema hivi: collateralized stablecoin attempts to achieve stability by backing each issued token with a pool of reserve assets, typically but not always at a 1-to-1 ratio, a reserve ratio. Yani mtu anasema hivi, nataka nitengeneze coin yangu na hii coin yangu itaitwa USDC, USD coin. Ninataka kila coin moja itakayochimbwa iwe na thamani ya $1 ya Marekani. Okay? Kwa hiyo zitachimbwa coin ngapi? Zitachimbwa coin bilioni 60. Okay? Unataka kila coin iwe na thamani ya $1 na unataka zichimbwe coin bilioni 60. Okay. Kabla hujafanya minting process, hujaruhusu watu waanze kuchimba na kumiliki hizo coin, unatenga kwanza idadi ya coin unazotaka ziingie kwenye mzunguko ni coin bilioni 60. Okay? Na unataka coin moja iwe na bei au iwe na thamani ya $1 ya Marekani. Okay? Unatenga dola bilioni 60 kwanza, unazitenga. Ukishazitenga unaenda kuzideposit kwa custodian. Sawa sawa, sikiliza vizuri kitakachotokea. Ukienda kuzideposit hizo coin kwa custodian, anaweza kuwa ni benki, benki ya serikali kwa mfano. Bilioni 60 umezideposit, na unaweza ukazideposit kwenye mfumo wa dola kabisa, dola, the bill paper, au ukasema umenunua treasury bills za serikali. Sasa hizo treasury bills za serikali ulizozinunua unazisarenda, au unaweza ukasema una asset nyingine ambayo inaweza kuwa liquidified haraka haraka, zote unazisarenda ili mradi ujumla wake zifikie bilioni 60. Unazisarenda, zinashikiliwa na third party. Zikishashikiliwa, maanake huo ndio mtaji ulioshikiliwa. Ikishashikiliwa, unakuja sasa wewe kufanya minting kwenye maabara yako, unaandaa zile coin, unaanza kuruhusu ziende kwa watu. Ina maana wale watu anakubali kununua coin yako ya USDC, ananunua coin 10 kwa $10. Anajua kabisa hizo coin zinadhaminiwa, zimedhaminiwa na $10 kabisa kabisa, ambazo ni hela, ni paper money, ni hela za kushikika. Mimi nimepewa tu vitoken.